Some mpe yule. Allahu akbar. Kwa nini nyinyi Waislamu mnavaa kanzu, mnatumia maji? Kati ya hizo unataka gani? Mpe maiki ya kwenda chooni ama ya kuvaa kanzu au ya kuvaa buibui?
Kwa nini mnatumia maji mkienda chooni?
Asante sana. Haya, Ustadh Hassan Kariuki, kwa nini nyinyi mnatumalizia maji mkienda chooni na wengine wanatumia makaratasi kuliko kutumia boksi, mnatumia maji?
Hassan Kariuki.
Karibu sana.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na pia kwa ndugu zetu ambao wa kibinadamu, kwa sababu sisi zote tumeumbwa kutokana na yule mwanamume mmoja ambaye ni Adam, amani ya Mungu iwe pamoja naye, na mama yetu Hawa. Tumetokana na huko tukawa makabila mbalimbali, huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi na yule akaenda hivi. Nawasalimia na salamu za manabii, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mpatie ndugu yangu Mike. Habari yako kaka?
Salama sana kaka.
Nimeona umekuja, nimeona unatetemeka tetemeka. Unatetemeka, wewe ni mwanaume, usiwe na wewe kaka, mwanaume si watu wa wasiwasi. Ukuta wanaume wenzako usijali. Ukuta tunakula chakula, sio?
Sasa sasa
Sasa hapa tunakula chakula cha kiroho. Sasa hii chakula cha kiroho ndio tunataka kumeza. Umeuliza swali mzuri. Umeuliza nyinyi Waislamu, swali ni mzuri sana umeuliza. Kwa nini nyinyi Waislamu mkienda choo mnaenda na maji? Ama sivyo umeuliza?
hivyo ndimeuliza
Asante sana. Na nyinyi naona nataka na nini?
kesho.
Tishu, asante sana. Sasa mimi nikujibu kwa maneno yangu, yaani ya kufikiria kimind, itaonekana mimi si sawa. Kwa hivyo itabidi nitumie vitabu zitujibu. Ama unasemaje?
Sasa.
Kwanza Korani inasemaje? Korani 5:6, haraka haraka msomaji.
Aya 5:6, kitabu ni cha Qur'an, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Aha.
Enyi mliamini.
Aha.
Inasema inasema hivi: enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ehe. Ndio. Ehe. Aha. Ndio. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, mmoja wenu ametoka chooni, au umeingiliana na wanawake
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
na hamkupata maji.
Tulia hapo, tulia hapo. Sasa hapa Korani inaeleza nyinyi Waislamu mnapoenda kusali, mnapotawadha, kwa sababu kuna kitendo tunafanyaga inaitwa kutawadha, ni kujiosha, kujiosha mikono, miguu, maji, kichwa, kupaka kichwa maji. Na ukienda chooni ndio unaambiwa utumie maji. Hiyo ni Korani ndio imesema hivyo. Sasa weka Korani kando, mwalimu.
Nimeweka baba.
Naomba Kumbukumbu la Torati 23:9.
23:9, kumbuka kumbuka la Taurati.
Alafu nitakuja baadaye.
23:9 Kumbukumbu la Taurati.
Watu ingie kitabu cha Musa naye tunasikia kinasemaje.
Haya, 23 9 naye baba inasema 9 muhimu baba.
Ehe. Aha. Inasemaje?
Inasema utakapotoka kwenda juu, utakapotoka kwenda juu ya adui zako, juu ya adui zako, naye u katika marago, jilinde na kila neno baya.
Aha. Aha. Ehe. Ndio. Aha. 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 Twende.
Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara,
Aha. Aha. Mtu ambaye si kuwa ni tohara, yeye ni Kiswahili kinatumika. Mtu ambaye si safi, tohara ni kuwa safi. Ehe.
kwa ajili yaliyomtukia usiku.
Ehe. Yaliyokutokea usiku, usiku tunajua ukishashiba sana unaenda pale unamwaga mzigo wako. Ehe.
Baada ya kung'orota.
Ndio. Ehe.
Inasema usiku na atoke nje ya kituo,
Ehe. Ehe. Kwa lazima utoke, huwezi kufanya hiyo shughuli ndani ya nyumba. Lazima utoke nje. Ehe.
wala asiingie ndani ya kituo, lakini na iwe Akaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ndiyo. Mpe mic. Kwa hivyo naambiwa kitu kikikutoka usiku utatumia nini?
Maji.
Kwa hivyo ukienda choo usiku, hapo Musa anaambiwa ambia wana wa Israeli watatumia nini?
Maji.
Hiyo ni moja, sawa? Ushahidi wa pili, Waibrania 9:10.
Mambo ya Waebrania 9:10 nasema, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji
Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki. Tunaambiwa ni sheria kwa jinsi ya mwili, chakula na vinywaji, sawa?
Sawa.
Hapo tumeelewana? Twende kazi.
na kutawadha
Na kutawadha, angalia statement ile inatumika pale, na kutawadha kwingine na kwingine, na kutawadha kule kamuru na nji.
kwingine na kwingine. Njiro.
Mwanadamu ana sehemu ngapi?
Mbili.
Ana sehemu mbili, ya haja ndogo na haja.
Kubwa.
Na hapo maneno imetumika kwa Biblia, amesema na kutawadha. Tunatumia baraka kwa sababu ya watoto, si ndio? Tunajua bado ni mchana, watoto hawajalala. Tunatumia baraka. Biblia imesema na kutawadha kwingine na kwingine, na kutawadha njiro na kamuru. Hiyo sehemu ngapi?
Mbili.
Nikisema njiro na kamuru tunaelewa ni wapi na wapi. Neno tawadha unajua inamaanisha nini? Kutawadha. Fungua nyuma ya Biblia umuonyeshe.
Tawadha.
Kuna kamusi ndani ya Biblia nyuma, ukiona neno ni zito kidogo, unaangalia, fungua Biblia nyuma unaangalia,
Tawadha.
Nataka aone kabisa na asome mwenyewe. Nataka mpatie asome. Patie asome mwenyewe.
Haya, soma.
Hebu soma hapo imeandikwaje?
Nawa, oga mbele ya kusali.
Kwa hivyo tawadha ni nawa, oga kabla ya kufanyaje? Ehe. Kwa hivyo ukienda choo unaambiwa tawadhe kwingine na kwingine. Utumie nini? Ongea na maiki.
Maji.
Ni mimi nimesema. Ongea na maiki. Ni wewe, ni mimi ndio nimesema. Ni mimi nimesema ama ni kitabu?
Kitabu.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukitumia nini? Kuanzia leo utakuwa ukitumia nini? Wewe ukienda nyumbani, kwa mfano umetoka kazini, sisi tunaenda kazini, wewe unaenda kazini, mimi naamka naenda kazini. Sisi wanaume wote tunaenda kazini, tunarudi jioni, sio? Ukija jioni unaambia mke wako, mke wangu nipelekee tisho kwa bafu nioge. Ama unamwambia kuwekea maji.
Ke maji
Kwa sababu maji ndio inatoa nini?
ya kutoa chafu,
Mtoto wako akienda choo nyumbani, mtoto wako utampanguza na tisho ama utamuosha?
kumuosha
Kwa nini?
sababu ni mchafu.
Kwa sababu ni mchafu. Kwa hivyo uchafu unatolewa na nini?
Maji.
Hapo tumeelewana. Hapo umeridhika hiyo swali yako. Hapo uko sawa? Nataka uniambie kama uko sawa.
Imeridhika. Swali lingine,
Swali lingine uliza. Uliza tu, sio uliza swali lolote. Kama tunafanya makosa tuambie nyinyi Waislamu mnafanyaga ABCD. Hiyo ni makosa mnafanyaga. Hebu tueleze hapa ni kwa nini sisi Waislamu, kwa nini nyinyi mnaoa wake wengi? Sisi tuko na bibi moja tu. Kwa nini Waislamu mko na mke moja, mbili, tatu, mpaka nne? Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini nyinyi mnazika maiti siku hiyo hiyo hiyo? Hamngojei hata watu wakuja wakunywa kunywa tu chai chai na nini? Ni maswali kama hiyo mnatuuliza tunaelewa. Wakati tunakuja kwenyu, tuulizeni maswali ya ambaye hapo hamjawahi kuipata ansa yake. Haya, uliza swali lingine.
mbona Waislamu wote wanawacha ndevu?
Wanaacha ndevu. Hiyo ni swali mzuri kwa sababu ndevu manabii wote walikuwa wameacha ndevu. Hakuna nabii tunaambiwa katika kitabu chochote kuanzia Adam mpaka Muhammad, hakuna pahali tumeambiwa kuna nabii yeyote alinyoa ndevu. Hakuna hata moja. Lakini nitakusaidia katika kitabu chako kile ambayo wewe unasomanga Biblia, 19:27 kitabu cha Walawi. 27 kitabu cha Walawi.
19:27 mambo ya Walawi.
Sisi wanadamu sisi ndio tunaamua tunyoe, lakini manabii na watu wa zamani sana sana hawakuwa wananyoa hizo vitu.
19:27 mambo ya Walawi.
Ndiyo.
Msinyoe,
Hiyo ni Biblia nasoma, si Korani. Korani nimeweka kando kabisa. Nataka usikize kitabu chako inasemaje. Inasemaje?
msinyoe ndege pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Msinyowe mpe.
Pembe za ndevu zako usiharibu.
Mpe. Biblia inasema usiharibu nini? Usiharibu nini?
Ndevu yako.
Ni mimi nimesema.
La.
Kwa hivyo unavaa uweke nini?
Ndevu.
Hiyo ndio hivyo maneno inasema. Sio mimi nimesema, ni vitabu kinakwambia hivyo. Haya, swali lingine, hiyo tumemaliza. Nyingine,
Kwa nini Waislamu wanaoa wake wengi?
kwa nini Waislamu wanaoa wake wengi? Very good. Asante sana. Wewe uko na ngapi?
Moja,
Moja. Mimi niko na tatu. Kati ya wewe na mimi nani mwanaume kamili? Mimi niko na tatu, wewe uko na moja. Kati ya mimi na wewe nani mwanaume kamili?
watatu.
Tatu. Mimi ni kidume, ni nguvu ninaye. Tunaniona niko na nguvu. Kwanza ameuliza vizuri sana. Kwa nini Waislamu na wake wengi? Kwanza nataka nikuthibitishie leo hapa Njiru leo. Hii mambo ya kuoa mke moja ilimeletwa na wazungu. Wazee wetu, na wewe uko hapa Kenya, wazee wa makabila zote, hakuna wazee walikuwa wanaoa mke moja. Ni kweli longo? Niambie kabila moja tu ya Kenya walikuwa wanaoa mke moja tangu zamani. Imeanza juzi wakati wa wazungu wameingia. Ni kweli longo?
Kweli.
Kwa sababu hata saa hii ukienda katika kabila nyingi za Kenya, wazee wanaoa, kuna zile kabila wanaoa wake wengi zaidi ya moja. Ni kweli longo?
Kweli.
Kweli kabisa. Sasa sisi Waislamu tumeambiwa hivi, kabla sijakuja kwa Biblia. Korani inasemaje? Sikiza sasa Korani vile inasema sasa kuhusiana na wake.
Ngapi?
Ine moja.
4:4:1.
Ine moja Korani. Hii mambo ya kuambiwa unaambiwa uoe mke moja. Unaona mtu ameoa mke moja, alafu kila saa anabeba na anatembea na mpira mfukoni. Trust. Trust iko kwa mfuko.
Poleni, poleni, poleni,
Trust iko kwa mfuko ya kazi gani?
poleni sana.
Hakuna pahali umekatazwa na Mwenyezi Mungu siwe mwanamke mwingine. Na tutaangalia mpaka manabii. Hakuna nabii alikuwa na mke moja. Hakuna. Watu ndio wanakuja, wazungu walikuja wakakwambia just marry one wife, that's all. Hakuna kazi nyingine. Na wewe sasa huyo bibi yako ameoa moja. Saa ile yako katika ile hali yake na vile chakula tutakuja kukula chakula nzito nzito. Unaona inakuwaje maneno? Inakuwaje maneno? Watu wanakula maugali mzito mzito, chakula ambaye ni nzito, eh? Alafu wewe uko na huo moja, ako katika ile mambo yake. Kama si mambo yake, ako katika anangojea kupata mtoto. Wewe utakuwa ukifanya nini? Mpango wa kando ndio zinajaa. Sikiza sasa maneno, tuendelee.
Nianzie tatu au nianzie moja?
Anzia pahali imeanzia yenyewe.
Oh, moja. Inasema, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi moja asili moja.
Ndio. Enda mbili mara moja.
Wacha nisome moja tatu moja kwa moja.
Toa tatu mara moja.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio. Tulia kwanza. Mungu kwanza hapa ameweka warning kali sana. Kama vile unaogopa yatima, yatima ni yule ambaye hana baba wala mama. Uruhusiwi kukula mali yake ama kumdhulumu yatima. Mungu anasema vile vile ogopeni kuwafanyia wanawake dhulma. Lazima muwafanyie haki wanawake.
Basi oweni mnaowapenda.
Kwanza Mungu anasema tuoe wanawake tunaowapenda. Sisi wanaume tusidanganyane. Sisi wanaume ni watu wa kupenda na kutamani wanawake. Na kama ni kutamani, unaambia Mungu anakwambia uchuzi mwanamke unapenda. Kuna wanaume wanapenda wanawake warefu. Kuna wanaume wanapenda mwanamke mfupi. Kuna wanaume wanapenda wale nzito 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 kidogo, tinga tinga kidogo, na kuna wengine wanapenda wale wembamba wembamba.
Tinga tinga.
Kwa hivyo sisi wanaume ni watu wa kutamani. Kwa hivyo Mungu anasema oa ule unaopenda, usioe mwanamke alafu anza kusema hata singeoa huyu. Oa, chagua kwanza, angalia vizuri. Ukishaangalia basi ukiona umetoshekea hapo, basi hapo unakubaliana na hapo. Haya, tuendelee.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili
Ehe. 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 Kwanza Mungu ameanza na wawili. Endelea.
wawili au watatu au wanne tu,
Aha. Au watatu au wanne tu. Mungu ametuwekea full stop. Wewe kuwa ni mwanaume aina gani? Hata kama wewe ni mwanaume katapila, wanawake wengine, wanawake wanne. Wanawake wanne sio hapo ndio mwisho wako. Huwezi pitisha zaidi ya hapo. Endelea. Aha.
na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu
Aha. Aha. Angalia sana, Mungu akaweka sharti sasa. Ukiona hawa wanawake wanne huwezani nao, ama watatu huwezani nao, ama wawili huwezani nao, Mungu anasema uoe ngapi?
pamoja.
Moja tu ambayo utawezana naye. Sasa inakuwa hivi, ikiwa wewe ni tingatinga ile katapila, uoe ngapi? Nne. Ukiwa wewe ni trela ya miguu, ni ile lori ya miguu 10, uoe ngapi? Ukiwa wewe ni mini basi kama hii, uoe ngapi? Ikiwa wewe ni tuktuk, uoe ngapi?
Kwa hivyo yeye ni tuktuk, wewe ni tuktuk tu.
Hii inaonekana tuktuk tu. Hii ni ya kusukumwa tu. Kwa sababu unasikia sasa ile mambo ni mbaya, anakaa tu, ana relax tu. Unaona? Kwa hivyo tumeambiwa tuoe ngapi? Moja kama uwezi. Ile uadilifu Mungu anazungumzia hapa ndani ya Korani ni kwamba kwa mfano umeoa wanawake watatu ama wanawake wawili. Mungu anasema wafanyie insani wote wawili, wote wanawake. Kama wewe umenunulia nyumba na wewe umenunulie nyumba. Kama wewe umenunulia gari na wewe umenunulia gari. Kama kule umenunua unga tano na kule upeleke unga tano. Kama umenunua sukari kilo 2 huko kule upeleke. Si ati ufanye upende mwingine udharau ule mwanamke mwingine. Unabeba mwingine namna hiyo. Mungu hapo amesema ni makosa. Hiyo ni Korani. Funga weka kando sasa. Tuingie kwa Biblia sasa. Sasa nataka usikie maneno sasa.
Biblia ndio inakuambia uoe wengi hata kuliko Qurani.
Biblia inasema uoe wengi, na unasikia vidume hapo ndani ya Biblia walioa wake wangapi? Sasa na kuanzia na mtu wa saba kutoka wakati ya Adam, ile saba Mwanzo. Sijui kama nimekosea. Hebu soma.
4:7 Mwanzo.
Hebu nafikiri ni hapo.
4:7 kitabu cha Mwanzo. Hebu hii Biblia nyingine na hii. 4:7.
Inasemaje?
Na baba 4:7 inasema 4:7 Mwanzo ama 7:4.
Inasemaje? 4:7
Kama ukitenda vyema.
ama 4:19, hebu angalia.
4:19. Lameki akajitawalia wake wawili
Huyo ni mtu wa saba kutoka kwa Adam, the seventh person katika duniani kutoka kwa Adam. Alikuwa na wanawake wangapi?
wawili.
21:15 Kumbukumbu la Taurati. Nataka usikie wale wanakuambia usioe wanawake mwanamke zaidi ya moja ni warongo.
21:15. Kumbukumbu la Taurati ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
21:15.
21:15. Kumbukumbu la Taurati nasema akiwa mtu yuna wake wawili.
Mpe mic. Huyo ni Musa. Musa anasema ikiwa mtu ako na wake wangapi?
Wawili.
Kumbe hata wakati ya Musa watu wanaoa wanawake we?
Wengi.
Kwa sababu ni nabii wa Mungu anasema ikiwa mtu ako na wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Sawa? Tunaendelea vizuri? Tunaendelea vizuri?
Endelea vizuri.
Nyakati wa pili 11, 11:21.
Nyakati wa pili ndio umeua. Nyakati wa pili 11
Wa pili. The Second Chronicles 11 verse 21.
11 verse 21. Haya. 13.
11, 21.
11:21. Naye baba 21 inasema 11. Rehoboamu akapenda Maka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18 na masuria 60.
Rehoboamu Akafanyaje? Ndiyo. Mpe maiki. Mpe maiki. Huwa alioa na 10 na ngapi?
Nane.
Na maid 60, najua ma maid. Na maid 60. Hao ni wangapi? 74. Na wewe uko na ngapi?
Moja.
Sasa wewe bure tu.
Nataka kuongeza sahihi.
Unataka kuongeza saa hii? Ehe, nataka kuongeza huo mwanaume. Mwanaume ni kuongeza bwana. Sasa nyinyi mmetishwa na wanawake mpaka hamtaki kuoa. Mwanaume wanatetemeka tu. Na si kitabu cha Mungu kimekataza. Biblia ile kuna pahali imekataza mtu asioe wanawake wawili. Watu wanakuja wanadanganya ate Yesu alisema ate ule aliwaumba mwanzo, aliumba mtu mwanaume na mwanamke. Hawa waliumbwa. Hawa siku za waliumbwa wale. Tena kuna mwingine bado na kuongeza mwingine. Hiyo nyakati hiyo hiyo 13:21. 13 sasa.
Na baba 21 inasema na ila Abia akapata nguvu.
Sikia mwingine tena. Angalia.
Nguvu.
Ngoja tulia kwanza. Ila Abia akapata nguvu. Yaani sio nguvu ya kuchimba shamba.
Mutaro.
Ama kuchimba mtaro ya kanjo. Sio nguvu hiyo. Wanajua nikisemekana nguvu ni nguvu. Abia akapata nguvu. Lazima uwe na nguvu. Usiwe tu mwanaume goigoi tuk tuk. Twende.
Na inasema Abia akapata nguvu,
Akafanyaje? Akao.
akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
14, endelea. Umpe mic. Unasikia vidume kwa Biblia?
Nasikia.
Nabii Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi?
Wawili,
Wawili. Nani na nani?
Bwana Sara na
Sara na Hajiri. Aliongeza mwingine 25, 25 moja Mwanzo.
25:1 Mwanzo. Alisahau Katura.
Ndio.
21.
Baba wa imani huyo, sikia baba wa imani katika Biblia. Alioa wangapi?
25,
Alafu nyinyi mnakaa na moja. Unakaa na mwanamke mmoja kama toja train.
21 ngapi?
25, 25.
25 moja.
25:1 baba. Na baba 25:1. Kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai na akamwambia
Ndio.
Mwanzo.
na oh sorry, pole.
Mwanzo, mwanzo.
Pole baba.
Ni kitabu cha Kutoka.
Niko nayo. Ni virus tu kidogo.
Kutoka.
21 10 25:1.
25 moja.
Nina inasema Ibrahimu. Unasikiza kweli?
Mwanzo.
Hawa wasikuchanganye. Inasema Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia.
Hao ni Wasabato, ni wapingaji. Anaitwa Ketura. Wacha tu. Mpe. Ibrahimu naye alikuwa na wake wangapi?
Watatu. Watatu.
Kwa hivyo unafaa uwe kidume uanzie wanawake wangapi? Wawili. Ni mambo kuletwa na mzungu, mzungu anakuambia usioe. Makabila zetu zote mpaka saa hii ukienda enda katika huko Western, watu wanaoa wanawake zaidi ya moja. Enda Nyanza, enda upande ya Wamasaini, enda upande ya Northeastern kwa kina Ali, huko kote wanaoa, wanaenda Mombasa huko. Sisi Waislamu tunaoa, lakini mtu anaambiwa ati usioe mwanamke. Na hali hii, katika hii hali tuko saa hii, unaambiwa tuoa moja tu peke yake. Sasa hiyo haiko sawa, kwa sababu sio vitabu zimekataza. Binadamu na wanawake ni wengi sana. Unaambia siku ya kiyama wanawake kuikaribia kiyama, wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume. Na ukiangalia ratio ya wanawake katika dunia ni mingi. Sasa nyinyi mnasema wanawake wanaharibika kwa sababu hamtaki kuwaoa. Oeni hawa wanawake, weka kama una uwezo, weka nyumbani. Badala ya kwenda huko nje mpango ya kando. Unaona mtu ameoa mwanamke mmoja, anadanganya watu. Na ni mtu pengine anataka kuomba Mungu, anasema ako na mwanamke mmoja, lakini kule nje ako na vimada kibao. Unakuta ana mwanamke hapa Njirwa ako na moja ameweka, huko Ruai ameweka ingine, Kawangware ameweka ingine. Sasa huyo mtu akikufa, unaona analetewa watoto chungu mzima, wanakuja wanawake, wanajitokeza wanawake wengine watatu. Watu wanaanza kuambiana, si unaona hata masikio inafanana, huyu ni wa watoto ni wapi? Sasa hiyo ni yote ni ya nini? Badala ya hiyo oa kabisa na utangaze na uambie bibi yako kabisa, mimi naoa mwingine, tuwe mnakuwa wawili. Usiogope. Hata rais si alisema siku ile nyingine watu waoe. Si alisema? Alisema oeni, oeni, hapana waacha wanawake wanakaa namna hii. Una swali lingine?
Sina swali lingine,
Una swali lingine? Sasa unasemaje? Uwe Muislamu basi uwe kama sisi.
sina jambo.
Si ukuwe Muislamu basi kama sisi.
Bado nitafikiria.
Unafikiria eh? Basi wewe fikiria na ufanye decision ambayo ni ya sawa sawa. Sasa patia huyu, nani alikuja mwingine, ni mzee ama ni nani?
Ama nimewakuta tu kwa meza, walikuja pamoja na watu wetu.
Haya, wapatie sasa mic.
Haya.
Ni mzee ama ni kijana? Nani anaanza?
Na amekuja na nyaraka ndefu.
Haina shida.
Hakulala huyu jana usiku. Alikesha kuandika.
Najua jana hata alikuwa hapa.
Haya.
Najua hapa walimu tuko na masani kidogo na tunafunga mapema leo. Kwa hivyo itabidi tuende spidi spidi, nimpatie mwalimu mwingine aendelee na mwalimu mwingine amalizie. Haya, swali lako ni gani?
Jana kuna swali nilikuwa nimeuliza na nikasomewa vitabu.
Aha.
Hebu nisomewe kitabu. Nikasomewa
Soma kitabu ndio nikupee mwalimu.
Mwanzo 1:26 na Quran.
Utatoa hiyo ya Qur'ani baadaye. Mwanzo 1:26. Haya.
1:26.
1:26 kitabu cha Mwanzo. Inasema hivi.
Aha.
Mungu akasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki ya baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Aha. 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 Ndio. Aha. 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 Ah, mpe mic.
Haya, kulingana na kitabu cha Mwanzo ambacho muamini ni Taurati, inasema Mungu anakasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu.
Aha. Wetu.
Tukienda upande wenu wa kitabu cha Quran 15:26, mwalimu soma.
Aha.
15:26 inasema. Ndio hii 15:26.
Na tulimuumba mtu. Ndio hiyo ametumia plural. Ndio hiyo nataka.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo makavu unaotoa sauti unapogongwa unatokana na matope meusi meusi yaliyovunda.
Mpe mic. Na matope aliyovunda. Mpe mic.
Sasa swali langu liko, jana nikauliza mtoe andiko inayothibitisha kwamba huyu Allah alikuwa anashare hii conversation na nani, na nilikuwa nataka kuquote andiko kuthibitisha ya kwamba katika Biblia kunayo majibu.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Ni sawa nikitoa?
Sasa ukiuliza swali tunangojea majibu. Sasa kwa haya, jibu tu.
Haya, kwanza jibu, alafu ukijibu nitathibitisha baadaye ama.
Haya, jibu. Haya, jibu.
Sasa ningetaka nisomee Yohana 17:5.
17:5.
Yeah.
Haya.
Hii mambo ya Yohana 17:5.
Alafu ningeomba mwalimu Musa Ngugi akuje achukue swali, alafu mwalimu Kasim ndio Kasim atamalizia.
Alafu Kasim amalizie.
Kwa hivyo karibu.
Dakika naye ni chache baba. Inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako.
Sawa. Sasa kulingana na majibu wa Biblia inathibitisha ya kwamba Yesu ambaye mnasema sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, inasema ya kwamba alikuweko kabla ya ulimwengu kufanya nini? Kuwa. Nipatiane kitabu kingine ndiye ajibu. Waibrania 1:1-2.
Sasa mimi nitajibu nini na usajibu?
Haya.
Unajua tunataka uulize kitu ambao haujui ndio tukujibu. Lakini kitu unayojua na unatuuliza, hiyo ni kutupima.
Sawa. Basi.
Hiyo itakuwa ni kutupima, my friend.
Haya, hebu jibuni sasa hiyo.
Sasa utajibu nini na wewe umesema umejibu? Labda sasa nikuulize ndio ujibu, kwa sababu wewe usajiuliza na usajijibu.
Haya. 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 Haya.
1:26 Mwanzo.
Ngoja
Labda sasa mimi nikuulize ndio ujibu, kwa sababu wewe umejiuliza na ukajijibu. 1:26 Mwanzo.
Mwanzo 1:26 inasema. Inasema 1:26 Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ehe. Naam. Mungu akasema, ehe. Mpe microphone. Mungu anasema tufanye mtu kwa nini?
kwa sura yetu,
Rudia haya.
kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu, wapi alifanya?
Sawa.
Wapi walifanya?
Haya, Waibrania 1, hiyo ndio nataka isome.
Kabla huja ndio unanijibu wamefanya sasa wakiwa wote.
Ndio najibu.
Haya.
Waibrania 1:1.
Chacha baba.
Naye baba Waibrania 1:1 inasema Mungu ambaye alisema zamani na babu zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu.
Sasa kwa yeye alifanya ulimwengu.
Kwa hivyo hiyo aya kulingana na mujibu wa maandiko ninaona ya kwamba mmoja alikuwa ni Yesu.
Wapi walifanya? Wapi kitendo kilitendeka?
Ndio hiyo inasema kwa aliumba nini ulimwengu kwa njia yake.
Wapi sasa aliumba?
Wakolosai 1.
Mpe huyu, mpe huyu. Mwanzo 1:26 ende 27.
27.
Mbona hataki kusoma 27?
Asante sana.
Kwa sababu anajua itajulikana ukweli.
Anaruka.
Anataka asome andiko nusu ya Biblia tena aruke. Hapo hapo inajijibu 1:26 uende 27.
Mungu
27 inasema Mungu
akaumba, akaumba, akaumba,
mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Nani aliumba?
Ni Mungu.
26 inasema tuumbe, lakini kulipofika kufanya kazi nani alifanya?
Mungu alifanya
Wakiwa wangapi?
akiwa mmoja.
Asante. Haya, mpe huyo kijana.
Haya, una swali lingine?
Tushamaliza. Akiwa mmoja basi ndio Mungu mmoja.
Sasa uliuliza ukajijibu na tukusahihishia.
Mpe huyu.
Imeisha.
Mpe kijana. Kijana, swali yako gani ya leo? Wanakuita nani?
Michael,
Maiko, asante, ubarikiwe. Swali yako ya leo
mimi nina ile swali tu ya jana ambaye Ali alisema ya kwamba Efraimu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza.
gani ya jana hiyo? Naam. Swali yako ni gani?
Sasa swali yangu, huyo Efraimu wako mbinguni?
Naam. Hatuna habari. Labda wewe tueleze, kwa sababu Biblia ndio inasema hayo maneno. Unajua ikisomwa kwa Biblia, labda wewe tuelezee.
Maana mimi najua hivi, Matendo ya Mitume 7:56, Yesu ndiye ako mbinguni.
Naam.
Hebu tusomee.
Asante. Wala hakuna mtu anayepinga. Sijui nani anapinga.
Hayo iko sawa.
Msomee.
5:57. Haya, hapo umepata.
Asante.
Usio na wasiwasi hapo mbinguni.
Chacha baba nipatiane mic.
Na inasema 5:57 Matendo ya Mtume
Naam. Alafu wewe naona kijana uko karibu kusilimu wewe.
7:55.
Naam.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, sikiza umetoa haya. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akaitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Naam. Anataka mic
Sasa unaona ya kwamba Yesu ndiye ako mbinguni katika mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu, wala hamna anayopinga.
Sasa huyu Efraimu mwenye walikuwa wametoa na mnasema ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, kwa hivyo inamaanisha ya kwamba
Sio sisi tunasema. Pole sana. Hiyo kauli inasemwa na Biblia. Labda Biblia yenyewe uiambie, we Biblia, mbona unakosea? Manake sisi hatujasema, tumenukuu. Kuna vitu vimeandikwa, hata tukikufa wengine watavisoma. Get the point? So sio sisi, ni Biblia ndio ilisema. Sasa kama kuna yule anayefaa kukosolewa ni Biblia, sio sisi. Manake hata tukifa kuna wengine watasoma.
Haya, kuna ile ilisomwa jana, Qurani 19:19.
Ndio nataka uulize swali, mpaka sasa hujauliza swali.
Niulize swali, Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na Waislamu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Asante. Kabla sijakujibu nataka unijibu na mimi kidogo ndio nielewe, maanake akili yangu labda inaenda slow.
Naam.
Mungu anazaa?
Kulingana na andiko ya jana yenye ilitolewa inaonyesha,
Sijauliza andiko na sitaki tuende jana, nataka tudili mimi na wewe, maanake kuna mambo nataka nijifunze.
naam, naam,
Mungu aliyeumba mbingu na dunia anazaa, maanake anapata mimba alafu anazaa.
naam, wale wote na ambao wanakubali Yesu Mungu wanazaliwa wanakuwa wana wa Mungu.
Ndio nikauliza swali ndogo, Mungu anapata mimba anazaa, au Mungu kazi yake ni kuumba viumbe?
Naam. Mungu si binadamu akazaa.
Asante. Kumbe Mungu hafanyi nini? Wewe usimnyang'anye babu. Tunataka kwanza tuelewane kabla tujakuja kwa maandiko. Unajua mimi ni slow learner, na ukiwa slow learner unaenda polepole. Kumbe Mungu hazaa, Mungu hazai.
Hazai. Naam.
Na ukisikia huyu hazai, maana yake hana watoto.
Akona watoto.
Atatoaje watoto na hazai?
Mathayo 5:9.
Haya, Mathayo 9.
Hazai na ako na watoto amenunua.
Labda amenunua. Alafu mimi nishuke chini, Samuel elewa huyu. Alafu huyu ni mzuri, ananiambia kabisa Mungu hazai. Na kama Mungu hazai hana watoto, maana yake ana viumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu. Mathayo 5:9 baba.
Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi.
Pole sana.
Heri wapatanishi, maana hao
Heri wapatanishi, maana hao wapatanishi
wataitwa wana wa Mungu.
Mpe microphone.
Si unaona? Cha kwanza wale na ambao ni wapatanishi, siku ya mwisho wataitwa wana wa Mungu.
Naam. Asante.
Hapo Mungu amezaa.
Tulia, Mungu hajazaa.
Basi
Tulia kidogo, nataka tuende na wewe vizuri.
naam, wataitwaje wana wa Mungu?
Asante sana. Biblia ndio inasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wapatanishi watakuwa wana wa Mungu au wataitwa wana wa Mungu.
Naam, wataitwa wana wa Mungu.
Asante. Saa hii mimi nikiitwa polisi, mimi ni polisi. Mbona wacheka baba? Mimi nimekwambia ni Sololana, nataka niende nikikacha vizuri.
Ukienda hivyo, naam.
Saa hii nikija mtu hapa aniite polisi, mimi ni polisi? Asante. So unaweza itwa mwana wa fulani na wewe sio mwana wa fulani. Huyu kijana saa hii huyu nikimuita mwanangu ninakosea?
Kwa sababu si wako.
Nani alikudanganya? Kwa Kiswahili, kwa sababu ana umri mdogo kuniliko, ninaweza kumuita mwanangu na akaitika, lakini sijamzaa.
Mwalimu, fanya hivi, nitolee andiko yenye inasema Yesu si mwana wa Mungu.
Sasa usije mahali Yesu inasema,
Si mwana wa Mungu.
labda ungenitolea mahali Yesu anasema mimi Yesu ni mtoto wa Mungu, hiyo na mimi ningekutolea nasema si mtoto wa Mungu, kwa sababu mimi imani yangu Qur'ani 114 12 anza 1. Mimi siwezi, sikiza kaka, hatuna Mungu ambaye anazaa. Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu wa kuumba, aliyeumba viumbe vyote. Mungu anayezaa ameletwa na wazungu, anayezaa. Lakini Mungu aliyekuwa anaaminiwa mpaka na babu zetu, alikuwa wakiomba wakiangalia Kirinyaga, walikuwa wanaamini Mungu hana mtoto. Mungu ana mtoto, amekuja juzi juzi, miaka 60 70 ijaisha, ndio ameletwa na wazungu. Lakini tangu jadi na jadi, hata Wakamba na Wajaluo walikuwa wanaamini Mungu hana mtoto. Wazungu ndio wamekuja na Mungu ana mtoto. Sikiza habari we, chacha baba nishuke.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Sikiza, Mungu ambaye mimi namwamini hakuzaa wala Mungu hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Wewe ukiona Mungu amezaliwa, na hiyo ndio ilinifanya nitoke katika Roman Catholic. Wacha nikujibu vizuri, kwa sababu kuna ombi nilijiuliza mwenyewe nikikaa, kwa sababu Mungu amenipa akili. Tulikuwa tunasema Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Nikakaa chini nikajiuliza, mimi nasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, Mungu ana mama? Nikaangalia nikaona hapa napelekwa mahali sipo. Mungu hawezi kuwa na mama. Na nikienda pale naambiwa sema Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Nikaona hapa hii imani hapana, Mungu hawezi kuwa na mama. Na kama Mungu ana mama, afadhali niabudu huyo mama kuliko niabudu huyo mtoto. Nikaona hapa hii ni njia mbaya, nikajichomoa. 42 49 Qur'an. Kazi ya Mungu niketi chini.
42 42 49.
49 Qur'an.
Naye baba 42 49 inasema haya 49,
42 49.
ufalme wa mbingu na ardhi
Sikiza kaka, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Sikiza mpaka usikize vizuri. Huyu anakora. Mungu anaumba apendavyo, sio Mungu anazaa. Mungu anaumba apendavyo.
anampa amtakaye watoto wa kike
Anampa amtakaye watoto wa kike. Alipotaka akampatia Mariamu mtoto wa kike, kwa sababu Mungu akampatia Mariamu mtoto wa kiume ambaye ni Yesu, ni mwanaume.
kiume,
Na nipata vizuri eh? Na Mungu hawezi shirikiana na mwanamke wakazaa na yeye, hapana. Mungu ni kuumba, anaumba. Mungu anaumba tumboni. Wewe ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu maji ndiyo ilipatana. Hakuna mtu mwingine anajua process ambayo inaendelea pale. Mungu ndiye anaumba. Sasa yale maji anayafanya yanakuwa binadamu. Wewe ndio unaitwa ni kiumbe cha Mungu, lakini mtoto wa mamako na babako. Malizia.
na anampa amtakaye watoto kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja.
Au anakupa vijana na wasichana.
Na humfanya tasa
Na Mungu anamfanya tasa.
amtakaye.
Mungu anafanya atakavyo. Akisema huyu hatazaa, hatazaa. Akisema utazaa wasichana tupu, unazaa, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Mungu ana huo uweza, lakini Mungu kuzaa, hana haja ya kuzaa, hana haja ya watoto wamfanyie nini Mungu. Mungu ana malaika, ana majini, ana viumbe wengi ameumba, wengine hata tuwajui wako, Mungu amewaumba. Hii yote ni viumbe wa Mungu. Mungu akitaka anatumia tu viumbe wake, fanyeni hivi na hivi. Wala Mungu hahitaji, akitaka jambo huliambia kun fayakun, liwe likawa. So anahitaji mtoto wa nini Mungu? Mungu hana haja ya mtoto. Mimi na yeye ndio tunataka mtoto ili tukigonjeka mtoto anishike mkono anipeleke hospitali, au mtoto aniende aniletee dawa, au mtoto aende kibarua alete chakula. Mungu hahitaji mtoto, atamsaidia na nini mtoto Mungu? Mungu amejitosheleza katika arshi yake, na ukiona Mungu anahitaji mtoto, huyo Mungu kuna udhaifu anao. Mungu hana haja na mtoto. Wala hata binadamu wote wakisema hawataabudu Mungu, Mungu hatapungua, atabaki ni Mungu. Sisi ndio tunahitaji tuingie katika paradise, tufuate sheria za Mungu. Mungu hana udhaifu wowote. Ati ukikosa kufanya hivi ati Mungu ataumia? Hakuna. Mungu amejitoshelesha. Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Ameumba mbingu na hakuna pila ya kushikilia mbingu, na ana uwezo wa kila kitu. Sasa anahitaji mtoto wa kazi gani Mungu? Mtoto afanyie nini? Mpe maiki. Hiyo ndio imani yetu. Mungu hahitaji mtoto, na ndio imani ambayo ya wazee wetu kabla wazungu hawajakuja na Mungu ana mtoto, kwa sababu hakuna katika Afrika watu walikuwa na imani Mungu ana mtoto kabla wazungu hawajakuja. Hakuna. Na akipatikana hiyo kabila niletee.
Nimeona unakuja vizuri, maana Yesu katika Yohana 1:18 alifanyika mwili ndani ya tumbo ya Mariam kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwani wewe hukufanyika mwili wewe?
Alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya tumbo ya Mariam.
Asante. Na wewe ulifanyika mwili, hukufanyika mwili?
Mimi.
Si wewe ulikuwa maji na maji ikafanyika nini?
Lakini si tendo la, hili ni tendo la baba na mama, lakini ile ni tendo ya Roho Mtakatifu.
Ustadh Kasim. Huyu yake anasema ni tendo ya baba na mama, lakini maji ilifanyika mwili. Lakini hii ya Yesu inamkanganya, mbona ilifanyika mwili na hakuna maji ya mwanaume pale? Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na kutaka ziada ya rehma na amani ziwaendee manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Hii fundisho ni nzuri sana. Mpe mic. Alafu pia nataka ageuke.
Anaye.
Njoo huku pande mwingine ukaribie maandiko zaidi. Kwa sababu mimi nitakupeleka kama kijana, unajua eh? Hawa jamaa wameamua kutuonyesha njiru ni kwao. Hawataki tushike mic, unaona eh? Haya sawa. Kariuki Modo wa Nyoba. Nikumbushe unaitwa nani?
Aitwa Michael, malaika wa vita.
Eh?
Mikaeli.
Malaika wa vita.
Malaika wa vita.
Ndio.
Lakini wewe upigani?
Hapa duniani napigana kwa neno la Mungu hili.
Vita yako ni hivyo.
Ndio.
Bas sasa, in kunta rihan faqad laqaita i'sara. Kama wewe ni upepo umekutana na kimbunga. Usikose maandiko basi, sawa eh?
Naam.
Na ukae makini.
Naam.
Baba na mama ama mwanaume na mwanamke, baada ya kufanya ile kitendo cha ndoa wakaondoka wakaenda zao, nani huwa anashughulika mpaka mtoto pale akakua kwa tumbo?
Naam. Naam. Ndio.
Ni ule baba na mama bado ama kuna mwingine?